Kamera au nije kupiga, nitapiga shoot mimi dakika 2.
Saisha bro. Bwana kwaje mkubwa?
Ah, shwari vipi maiji?
Fresh kabisa.
Ah, bwana poa.
Salama.
Kuna milioni ngapi hapa mpaka sasa?
Ni za kutosha.
Eh? Jamani tutafika kweli?
Anasema tufike.
Ah, okay sawa. Ngoja nimalizie hii interview basi hapa.
Sawa bwana Nagwa, umekuja katika tukio la Leaders hapa. Jambo kubwa kabisa ni kabisa kwenye tasnia kuwaenzi wasanii ambao washatangulia mbele za haki, music, lakini pia movie, comedian, content creator. Sema neno kwa ni miongoni mwa msanii ambao umefika hapa.
Mimi niseme tu kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu jambo limeenda kama lilivyopangwa. Hilo ndo jambo la kumshukuru Mungu, lakini pia tuwashukuru wote ambao wamefika hapa kama mimi. Yeah.
Wewe kumbukumbu zako ni wapi? Wasanii wepi pia ambao unasema hawa ningekuwa nao hawa sasa hivi action nipo naye kwenye seti. Noma sana.
Wewe unahisi nani?
Wale nimekuuliza.
Au wewe unahisi nani?
Kwa nani?
Ah, wewe angalia nani? Ah, bwana mimi niseme tu watu wote ambao nimekuja hapa ni kwa sababu ni familia pia, lakini pia kama unavyojua mimi napenda movie, napenda muziki. Marehemu Kanumba ameniinspire, Shalo Millionaire, na kama uliangalia juzi kati nimetoka tu kuposti. Yes. So nimekuja kwa sababu naheshimu pia, kwa sababu leo niko hai, kesho na mimi nitafanywa mazingira kama yako hivyo.
Pengine kukutana kwa hivi wasanii mpo wengi, ushirikiano wenu mnaujengaje zaidi kuhakikisha kwamba siku lolote ambalo litakuwa linatokea tu tunakumbukana kiwema na nini kama hivyo, kuepusha zile sintofahamu ambazo huwa labda mashabiki zenu wanazonaga mitandaoni?
Kuna wengine unajua hawajawahi kuonana kabisa. Kwa hiyo matukio kama haya yanafanya wanaonana. Kuna wengine anabaki kumwangalia tu Ngoma Nagwa ni nani? Kwa hiyo matukio yanafanya mnakutana. Kwa hiyo wanasema ndugu wanapoamua kutengeneza jambo la pamoja, jirani pia usiweze kutia mguu kwa sababu jambo ni la ndugu. Kwa hiyo hata unapoona watu wanagombana mbali, usiamini kwamba wale hawana maongezi yoyote. Still watabaki kuwa ndugu na atakao atazungumza ataishi. Yeah.
Watu leo wakimaliza hii shule wakiondoka hapa, najua katika story ambazo zitakuwa zinapiga huko mabarabarani au vikao tu vya wasanii, wanaweza kusema msanii fulani nilipishana naye leo pengine da hakunisalimia. Nagwa leo unajipanga vipi kuepusha hilo? Mtu akimzungumzia Nagwa kesho kwenye story na vikao vingine aseme ah, bwana Nagwa amefika katika eneo mtu humble sana.
Nagwa sasa ndo rais wa Masela. Yaani sasa Masela na wanaongelewa wapi yani? Uswahilini hawawezi kuongelewa bila rais wao. Ila mimi ndo rais na mimi ndo kuku wa kienyeji yani. Si unajua si hapa kama kwa mganga, hata kama shughuli hatuna tunachinja tu kuku. Si unajua eh? Kwa hiyo cha msingi niseme kwamba wataamini kwamba huyu ndo Nagwa na upole wangu unajulikana. Ila ukinizingua na kuteka na kutia kwenye kidosho, unakamboga. Haya kabisa.
Upo katikati ya music lakini pia upo kwenye sinema, upo kati hapo, na pengine inawezekana pia wanao wakawa tofauti tofauti, kwa sababu utakuwa unahitaji wana kwenye music like ma collaboration na nini, lakini pia kwenye movie pia, kwa sababu pia wanafanya hivyo vitu. Inakuleteaga tabu Nagwa?
Inaleta tabu nikiwa kama msanii. Kwa sababu unajua unapiga miguu yote kama Ronaldo. Kuna muda kama sasa hivi niko kwenye kushuti na shuti Msala, series yangu ya Msala. Niko busy na hiyo na focus, lakini simu nyingi, mwanangu sana bidi kuna kuja kushuti mwanangu, kuna video yetu ya muziki. Kwa hiyo nakuchukua yani unaona nikiacha hapa hapa nitajamba vitani, nitashtua maadui, nikishtua maadui jua napigwa bomu na kufa. Kwa hiyo kuna muda lazima ukomae kwanza na kitu chako, ukishamaliza unaanza tu movement nyingine. Yeah. Yeah.
Watu wanaelewaje kwamba da mwanangu na mimi na jambo langu nafanyaga hapa, lakini
Sasa inabidi uwaambie kila kitu kinazungumza na wenyewe, kwa sababu sasa hivi unajua industry sasa hivi imefunguka. So kila mtu sasa hivi atakuwa yuko nyumbani tu. Kila mtu atakuwa yuko busy na kazi zake. Yeah, kwa hiyo Nagwa sometimes niko busy na kazi zangu, huwezi kunikuta tu kitempa tempa nimekaa tu maskani au Lord, no, I'm busy. This is life. Wewe ukishajua kwamba yani maisha lazima upambane, ustruggle kama mwanaume kupiga hatua hivyo. Yeah.
sema ki financial hii mnakuwa mnakubaliana kibiashara, kwa sababu sasa hivi hit song nyingi umehusika Nagwa kwa kina Tawa, sasa hivi Mbosso na Jaiva pia tumeona na baadhi ya kazi ambazo wanazifanya. Mnakubaliana ki financial au mnakubaliana kistaa kwa maana mimi nitakuwa na kazi yangu kuna siku?
One day tu, si unajua si maisha yetu haya. One day tu litakurupuka tu jambo na sina mtu mwingine wa kufanyana nafanyana nani. Haya Mbosso njoo hapa. Unakumbuka tulihenya. Ndio maisha yetu ya sanaa Bongo ndio ilivyo. Kwa hata kama akikupa utarizika nacho wewe, kwa sababu kila kitu ni maridhiano. Kuna mtu mwingine usimpe hela akajua, unajua fadhila, so kila mtu anaweza kulipa fadhila. Kwa kila mtu na mtu wake. Yeah.
Nagwa unasafiri wewe kuonaga unakuwepo nchini unakuwa Masauzi manini. Hivi sanaa yetu kuna namna tunaweza kulinganisha kwa watu ambao tumefikia labda na sanaa za wasanii ambao wanakutana nao pia South?
Ah, sanaa za wenzetu kidogo ziko heavyweight.
Unajua wenzetu wana heavyweight kwa sababu wana nguvu kubwa ya promotion. Unajua sisi wa Bongo, unajua Bongo tuko wasanii wengi sana, lakini promo sisi ndo natujambisha. Yaani tunashindwa kufanya promo kubwa. Unajua wenzetu wameendelea. Mimi nimetembea kweli, nimeangalia kuna nchi baadhi ambazo sisi tumewashinda. La kuna nchi ambazo zimetushinda. Unajua kama South Africa, Nigeria ni mziki ambao uko heavy yani. Susha nisoma. Yeah.
Kuna namna bado kwenye promo sisi.
Si bado inabidi tupambane sana. Lakini namshukuru Mungu sasa hivi naona energy inaonekana. Kila mtu anaona yes. Wabongo hapa sasa hivi wanaanjia na sisi wabongo ni hatari yani. Yaani si kwenye uchochoro kama una tunapita. Kwa hiyo unajua kusikia kama ile ng'ombe kapita kwenye tundu la sindano. Sasa si ndo kama sasa.
Wabongo. Ndio.
Sasa
Sawa, nimekumbuka kitu kimoja hapa. Usiku wa kuamkia leo hii, Makabila ameachia ngoma ya tuzo hivi. Watu wamepongeza sana idea na nini kubwa, lakini kubwa zaidi nilishtushwa na kuna post aliposta ikionyesha kwamba yeye ndo King of Singeli, lakini pia kuna neno pale akaandika bawasili. Wengi wakawa wanamrelate na Meja Kunta huko nyuma. Meja Kunta naye akaja akaposti caption ambazo zinaonyesha kidogo sintofahamu fulani kama wana wamezinguana mpaka kama wanatolea na siri fulani za kashfa sana, mara oh Dula wewe kama sio mwenetu sasa hivi ushama upande, afu akasema inakuwaje hao?
unanisanua sasa hivi, lakini mimi niseme tu au maisha yao na sisi maisha yetu. So unajua sisi maisha yetu ndo haya maisha yetu. Kwa hiyo wao na maisha yao na sisi tuna maisha yetu. Kikubwa ni kuangalia kitu gani tunaweza kukirecover. Alafu ukumbuke kabisa hao watu wa Singeli, kama mimi mwenyewe ni mwimba Singeli, lakini mimi pia timu yangu ni Uswahilini, mimi mtoto wa Uswazi, mimi kukua kienyeji, mimi naongea na watoto wa kienyeji. Yaani kukua kienyeji wote utapomzungumzia Nagwa basi unamzungumzia mtu ambaye anaweza kuongea na sisi. Mimi ndo rais wa Masela. Yaani hamna mtu wote anaweza kuongea bla bla, lazima afike kwa Ngoma Nagwa. Yaani hamna mtu Kinega wote hamna anaweza kuongea yani. Yaani hamna mtu wote anaweza kuongea shombo, kama yupo aje aseme. Hamna.
Wanaelewa.
Hamna mtu anaweza kuongea shombo. Yaani hamna, ni Kinega wote anaweza kuongea utopolo wake aje, lakini ndo rais wa Masela, muuni kubwa lao. Salute, una kamboga.
Sasa Nagwa, mfano tukio kama ili hapa leo, Steve Nyerere pale akasema tunaomba kwa heshima na taadhima, tunaomba Nagwa aje mbele hapa aseme neno ya hekima.
Neno.
Sasa industry iko hapa, waheshimiwa wako hapa.
Sawa. Ndugu zangu wananchi wa Tanzania, mimi kama Ngoma Nagwa, ili jambo linatuhusu kama wote machiziboti ambao tuko zetu maskani, si unajua? Alafu katika mazingira ya hapa tukimwona mshamba wote anaibiwa simu, ujue mimi wote nawajua. Si unajua sile.
Ashushwe.
Hatari. Hamna, sio kweli, wenyewe wanakuja salute.
So wataijue sana watu na da.
Kwa heshima sasa.
Amekuja kutufariji zaidi mwenetu.
Sasa. Sasa unaanza pale tunaanza ndugu mheshimiwa, mimi Ngoma na au mchele, mchele au mpunga. Oya mboga imeliwa mwanangu.
Big time bro.
Peace out my G. Salute sana.
Ndio.
Wewe bwana tuambie tu
Na madubwana yako nayaona, sia nini nasema yes.
Msala, tunaachia msala, tumeachia msala. Episode 1 tunaenda na episode 2, ila kwenye msala kuna vitu vingi sana. Ya, kwa hiyo mimi niwaambie tu watu wangu ambao wanaangalia Bongo 24. Wanangu sema nyinyi na hela nyingi nyinyi mwaka huu.
Sema pale kwenye msala pale inabidi tupate kitu pale siku moja katika madubwana yako pale, naingia pale kama naoji watu.
Sasa pale si utapigwa. Pale utapigwa.
Nipigwe tu mwandishi wa habari.
Basi toka na mic yako. Usinichekee mimi sicheki.
Basi baridi yaisha.
Ondoka basi.
Nenda wewe, mimi si umenikuta.
Ondoka, zima. Wewe zima kamera.
Sasa mimi si umenikuta.
Zima kamera au nije kupiga, nitapiga shoot mimi dakika 2.
Saisha bro, aisha bro. Bwana huyu ni Nagwa, tunazungumza hapa kwa Bongo 24, the house of all exclusive interviews. Keep on subscribe, like na comment. Faraja ya Tasnia.